Upinzani ukiwa bado haujakubaliana kuhusu mgombea wake wa urais, kundi la vijana kutoka vyama vya upinzani limezindua mpango wa upigaji kura mtandaoni.
This is a citizen-driven process. This is a citizen-funded process. We are non-partisan. No member of the opposition has funded us.
Let me tell you one thing. Sahi hatutaki handouts. We are tired. Si ni ukweli? We've seen it in Ol Kalou. Utakuja utapea pesa nayo tutakula. But by the end of the day tukienda pale tunakumbuka ni one term.
Tovuti ya onetermcandidate.com itafunguliwa tarehe 25 Julai, huku waandaaji wakisema inalenga kuwapa Wakenya nafasi ya kushiriki katika kumteua mpeperushaji bendera wa upinzani.
Let us not say these rallies are the ones to determine who is the flag bearer or who is having numbers. Let them organize town halls so that young people can have platforms to air their views.
Hata hivyo, mpango huo tayari umepingwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, anayehofia unaweza kuathiri matokeo au kumkweza mgombea dhaifu.
This function and this process enhances democracy. Mheshimiwa Kalonzo said it himself. He said that this process enhances democracy, but he distances himself from it. He said it in writing.
I must admit here that we have had over 4,000 attempts to hack the system. We don't know if it is the government that is doing it. We don't know if it is our own political leaders that are doing it. But this is a tamper-proof platform.
Huku mbio za kuelekea Ikulu zikizidi kushika kasi, tofauti miongoni mwa vinara wa upinzani kuhusu mchakato na wakati wa kumteua mpeperushaji bendera wa vuguvugu la One Term zinaendelea kujitokeza.
When someone is literate and
Laban Shaban, NTV.
Maybe an information to the public.